Nimewahi kukuandalia makala kuhusu binadamu waliofungwa vifungo virefu gerezani, lakini wote walikuwa watu wazima. Sasa leo nataka nikuletee orodha ya watoto waliowahi kuchezea vifungo vikubwa kutokana na uhalifu wa kushangaza waliofanya. Sina maneno mengi, jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, na uwe kati ya watu wa maana ambao wanatamani kufahamu mambo mengi kuhusu ulimwengu huu. Kama hukwenda shule au ulienda haina shida, ukiwa Bongo Fasta, akili yako ni sawa na mtu mwenye degree. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Lionel Tate. Moja kati ya kesi zilizotangazwa sana ni hii inayomhusu kijana aitwaye Lionel Tate ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kuachiliwa huru. Jambo la kipekee ni kwamba kijana huyu alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Hebu fikiria, mtoto wa miaka 12 anapigwa kifungo cha maisha. Wakati adhabu hiyo inatolewa, Tate alikuwa Mmarekani mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kupata adhabu kama hiyo. Mnamo mwaka 1999, Tate aliachwa nyumbani amwangalie mtoto wa miaka 6 aitwaye Tiffany Eunick huko Florida, lakini akiwa chini ya uangalizi wake, Tate alimpiga Tiffany kikatili mpaka kumuua. Baada ya kuja kuulizwa baadaye, alidai alikuwa akiiga wanavyofanya kwenye mieleka na wala hakukusudia kumuua. Licha ya umri wake mdogo, Tate alihukumiwa kama mtu mzima, na hii ni kutokana na sheria kali dhidi ya uhalifu zilizo katika jimbo la Florida. Mwaka 2001, Tate alihukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kuachiliwa huru. Mwitikio wa watu juu ya hukumu ya Tate ulikuwa mchanganyiko. Wengine walidai alistahili na wengine wakadai mtoto wa miaka 12 hapaswi kupewa adhabu kali namna hiyo. Mnamo mwaka 2004, hukumu ya Tate ilibatilishwa baada ya mahakama ya rufaa kuamua kwamba hakuwa ameangaliwa vizuri katika masuala ya afya ya akili. Baada ya vipimo mbalimbali, waligundua kijana huyu alikuwa na shida fulani ya kiakili, hivyo aliachiliwa baada ya kutumikia kifungo kwa miaka 3. Lakini baadaye alirudishwa tena gerezani baada ya kukiuka masharti ya probation, yaani muda wa uangalizi. Namba 2, Jordan Brown. Mwaka 2009, Jordan Brown akiwa na umri wa miaka 11 tu alikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya Kenzie Houk ambaye alikuwa mchumba baba yake, lakini pia alikuwa mwanamke mjamzito. Jordan alishutumiwa kwa kumpiga risasi Houk kichwani akiwa amelala. Waendesha mashtaka wanadai kuwa Jordan alikuwa na wivu baada ya baba yake kuzaa mtoto mwingine na Kenzie, hivyo aliona yeye hatakuwa na nafasi tena. Lakini pia upande wa utetezi walidai kuwa Jordan alikuwa mdogo sana kuelewa kikamilifu uzito wa matendo anayoyafanya. Awali alishtakiwa kama mtu mzima na endapo angekutwa na hatia, basi adhabu yake ilikuwa ni kifungo cha maisha bila ya msamaha, na hii ni kutokana na sheria za Pennsylvania. Haraka sana kesi hiyo ikavutia watu kuanza kuifuatilia, na hii ni kwa sababu ya umri mdogo wa Jordan. Kesi hiyo ilivuta pia umakini wa kimataifa. Baada ya muda kijana huyu akahukumiwa maisha na kwenda gerezani. Lakini mambo hayakuishi hapo. Kukawa na vuta ni kuvuta ya kisheria na raia kulalamikia kifungo hicho. Mahakama Kuu ya Pennsylvania ikabatilisha hukumu yake mwaka 2018 ikiamua kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuunga mkono kwamba kijana huyo anatakiwa kufungwa kifungo cha maisha. Baada ya hukumu ya maisha kuondolewa, aliendelea kubaki magereza ya watoto yani juvenile mpaka alipofikisha umri wa miaka 21. Namba 3, Eric Smith. Mnamo mwaka 1993, Eric Smith mwenye umri wa miaka 13 alifanya uhalifu wa kikatili ambao uliwacha mji mdogo huko New York katika mshangao. Smith alimvuta msituni mtoto wa miaka 4 aitwaye Derek Robie, ambako alimpiga hadi kufa kwa kutumia jiwe kisha kumfanyia ukatili wa kingono. Uhalifu huo ulikuwa wa kushangaza hasa kutokana na umri wa Eric ukilinganisha na unyama aliyoufanya. Ilibidi wataalamu waitwe ili wamkague kijana huyo, maana halikuwa jambo la kawaida. Wanasaikolojia baada ya kufanya uchunguzi waligundua kuwa Eric ana ugonjwa wa mlipuko wa hasira, yaani inafika mahali hawezi kujizuia hasira yake. Hata hivyo, Eric alihukumiwa kama mtu mzima na kuhukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa msamaha. Upande wa utetezi wa Eric ulidai kwamba kijana huyu alikuwa na matatizo ya akili pamoja na ugonjwa wa mlipuko wa hasira wa mara kwa mara ambao unadaiwa kuchangia yeye kufanya hivyo. Licha ya mambo hayo, Eric alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila uwezekano wa kuachiliwa huru.
Akiwa jela, Eric alijaribu kuomba msamaha mara kadhaa, lakini alinyimwa kila alipojaribu kwa miongo kadhaa. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, Eric alikuja kuachiliwa huru mwaka 2022. Namba 4. Brendan Dassey. Kesi ya Brendan Dassey ilipata umaarufu wa kimataifa baada ya Netflix kuandaa dokumentari inayoitwa Making a Murderer, yaani kumtengeneza muuaji, ikieleza maisha ya Brendan na uhalifu aliofanya. Brendan ambaye alikuwa na umri wa miaka 16 wakati wa kukamatwa kwake, alianza kuburuzwa mahakamani mwaka 2007 kwa kuhusika kwake na mauaji ya Teresa Halbach, uhalifu ambao mjomba wake aitwaye Steven Avery pia alihusika kufanya. Brendan ambaye alikuwa na ulemavu wa akili alihojiwa na kukiri kuwa alifanya mauaji hayo, lakini watu walipinga ukiri huo kwani alifanyiwa mahojiano bila kuwepo kwa mwanasheria au mlezi, jambo ambalo lilifanya wengi waamini alilazimishwa, ukizingatia kwamba mtu wa chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kuhojiwa bila ya uwepo wa mzazi au wakilishi wa kisheria. Licha ya rufaa nyingi na malalamiko ya watu juu ya ukiri wa Brendan, kijana huyu alihukumiwa kifungo cha maisha jela na uwezekano wa kuachiliwa huru itakapofika mwaka 2048. Kesi ya Brendan bado ina utata, kwani wataalamu wa sheria na wanaharakati wanasema kwamba ukiri wake ulipatikana kwa njia ya udanganyifu na kwamba hakuelewa kikamilifu anachokifanya. Namba 5. Robert Thompson na John Venables. Moja kati ya kesi maarufu zaidi za uhalifu uliofanywa na watoto nchini Uingereza ni hii iliyohusu Robert na mwenzie John, ambao wote walikuwa na umri wa miaka 10 tu walipopatikana na hatia ya kufanya mauaji ya James Bulger mwenye umri wa miaka 2 mnamo mwaka 1993. Wavulana hao wawili walimvuta James Bulger kutoka kwenye sehemu ya maduka huko jijini Liverpool, kisha wakamshambulia kikatili na kuuacha mwili wake kwenye njia ya reli. Uhalifu huo ulishtua taifa kutokana na ukatili walioufanya, tena wakiwa na umri mdogo. Wavulana wote wawili walishtakiwa kama watu wazima na kuhukumiwa kifungo cha muda usiojulikana, aina fulani ya kifungo cha maisha kwa wahalifu wachanga nchini Uingereza. Kutoka mwaka 1993 walikuja kuachiliwa huru mwaka 2001 baada ya kutumikia vifungo vyao kwa miaka 8 tu. Walipotoka walipewa utambulisho mpya, yaani majina pamoja na anwani, ili kuwalinda dhidi ya wananchi wenye hasira kali, lakini pia waliwekwa chini ya uangalizi mkali wa kisheria. Licha ya kunusurika kifungo cha maisha, John yeye alikamatwa tena kwa kukutwa na picha za ngono za watoto. Hii ilifanya raia wakasirike na kudai kuwa wahalifu hao wangefungwa maisha gerezani. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.